Tajiri, hii ndio barabara ya lami kama unavyoona, na hii ndio barabara ya mtaa ambayo inatoka kwenye lami. Sasa hapa ninaelekea kwenye kiwanja chenye ukubwa wa mita 600, kimepimwa, kina hati, kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 28 za Kitanzania, 28 tu unajipatia kiwanja hichi chenye ukubwa wa square mita 600. Twende kwenye kiwanja ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja chetu unapotoka kwenye lami unafika hapa unakunja mkono wako wa kulia hapa, fika kukunja kulia kama unavyoona majirani hawa ni majirani ambao wamepakana nao. Kuna jirani mwingine huyu hapa ambaye amejenga ndio anamalizia kwa ajili ya kuhamia. Kiwanja chetu ni hichi hapa. Kiwanja kina fensi na upande wa nyuma kule. Kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja kinaanzia hapa chini. Hapa kuna tofali unaloliona hapa. Beacon kutoka Wizara ya Ardhi zinaona mtu alikuwa analima hapa amefikia. Kutoka hapa kinaelekea kwenye ule ukuta. Kutoka kwenye ukuta kiwanja ni hichi chenye huu mti wa mwembe. Kiwanja kizuri sana tajiri, kipo mita chache kutoka kwenye lami. Kwa bei ya shilingi milioni 28 tu unajipatia hichi kiwanja. Mapana ya mbele kina mita 30. Kisha kinafika hapa, kinaelekea kwenye ule ukuta. Lakini pia barabara ya lami, nataka nikuonyeshe lami uweze kujionea vizuri zaidi. Lami hapa. Hapo gari itapita hapo, ndio barabara ya lami hapo. Kama unavyoona, umeona anakotembea mwanafunzi pale, boda alikopita. Hiyo ndio barabara yetu ya lami. Umeona bajaji huyo bajaji anapita hapo. Bajaji huyo alikopita, hiyo ndio barabara yetu ya lami inayoelekea Kivukoni. Kiwanja ni hichi hapa. Neighborhood is good. Kama unavyoona majirani wapo kutosha, mtaa umeshiba kabisa. Hii miti imezuia nyumba nyingi sana kuto kuonekana, lakini pia umeme hapa. Umeme hapa tajiri, ni kushusha tu. Kiwanja chetu ni hichi hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.